Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2 mstari wa 3 nasema, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili, zipingeni na roho. Ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, mtukuze Mungu siku ya kujiliwa kwenu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la kuhimizana kuwa tuwe watu wa mienendo mizuri, wenye ambao tumeokoka, tuwe na mienendo ambayo hata ijapokuwa mataifa ama wale ambao wametuzunguka wanasema kuwa unajidai na wokovu wako, lakini hakuna wokovu ambao umeokoka. Lakini katika ile hali, hata kama atakuwa amekutukana, wewe zidi kutenda mema, usiache, asikuvunje moyo. Maana adui, njama ya shetani ni akuvute kuingia laini yake. Kwa njia moja, katika dunia leo tuko kwa kampeni. Kuna shetani, kuna Yesu. Ya Yesu ni mema, ya shetani ni mabaya. So shetani anang'ang'ana akuvute utende mabaya, lakini Yesu ni hana na wewe, lakini ana wivu. So Yesu ni mtakatifu na anapenda sisi sote tuwe watakatifu kama yeye. So ni kuhimizana kwa ajili ya masaa ama muda ambao umesalia, tuzidi kuwa mfano bora nyumbani kwetu, njiani, popote pale tunapotembea. Acha kuwa mfano bora ili ukavutie wengine, ili ukamfanyia Yesu kampeni ya kufana. Amina. Amina, amina, amina. Tuepukane na tamaa za mwili. Ikiwa watu wanaenda katika hali ya zenu social media kutumana picha ambazo hazifai ama kusikiza nyimbo ambazo hazifai, wewe jitenge nazo, tulia mahali uliko. Wewe kila wakati weka nyimbo za kumsifu Mungu, weka nyimbo za rohoni, weka nyimbo za kuabudu, nyimbo za Kristo, ili yule mwenye ambaye hata kama atazidi kukutukana, lakini kwa siku Yesu atamgusa na atakuja kwako akuulize ushauri, je, mbona unakaa hivi? Amina. Maana katika kule kutenda mema kwako, wewe haulalamiki na magonjwa, wewe hulalamiki na kupigwa ama kuumizwa, bali umetulia. So kule kutulia kwako si bure, bali kuna yule mwenye ambaye ana papara nyingi, anahangaika, anapata shida. So anatamani kule kutulia kwako, nawe kwa sababu unatenda mambo mema, utakuja mshauri haya ambayo anatenda mema ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Amina. Tuwe watu wa kutenda mambo mema. Amina. Sitaenda kwa muda mrefu. Yesu Kristo amani awabariki. Amina.